Bwana, tuzungumze, sababu nikasema ili jambo tusipoliweka sawa. We ulichokifanya jana unaona ni sawa?
Jana
Jana watu kulala kiza, wewe umeona ni sawa?
sasa watu wanalalakiza vipi?
Umeme zamu ya nani kununua?
Ah, jana ilikuwa zamu yangu.
Nimesema umeme zamu ya nani kununua?
Sijajua.
Na ulitaka nani akujuze?
Mara mwisho sasa ilikuwa natoa ule.
Wewe ulitaka nani akujuze? Nani ulitaka akujuze?
Jamani.
Ah, tumepiga simu mara ngapi upokei?
Mlinipigia? Ah, mzee wangu. Ndio bwana. Mimi ndo kwanza simu yenyewe nimeamka hapa. Shika. Ah, huu na kanipigia na Kizigo. Ah. Afu hata hivi huu muda ulikuwa umeenda saa 5 sijui saa 6 muda ulikuwa umeenda.
Ah, kwa hiyo saa 5 saa 6.
Yaani hapa ndo simu mimi nilikuwa nimeiweka mbali. Si unajua tena mambo ya weekend.
We kwani kwa nini weekend ulali nyumbani?
Yaani wewe mwenyewe si unaelewa mzee wangu,
Sina ninachoelewa, ndio maana kuuliza kwa nini weekend ulali nyumbani?
tunafanya kazi sana, umeona?
Ehe.
Kwa kishafika mambo ya weekend ni mtu siku kwenda kupumzika na nini. Kurelax na vitu kama hivyo. Yaani sote night ile za kujichosha na nini.
Ah, sawa. Sasa mimi wewe nimekuelewa. Kwa ndo ukaamua jana utulaze kiza.
Ah, yani kuhusu jana, yani kwanza hiyo itabidi tu mnisamee bure. Simu ilikuwa mbali.
Akusamee bure haiwezekani.
Alafu sasa mimi sikujua kama ati ndo zamu yangu. Sikujua. Mimi ningejua sawa. Mimi si nimwacha zamu ya yule demu na yule.
Haya, sawa. Sasa kwa tatizo hilo na mimi nikiwa kama mwenye nyumba, penalty.
Penalty tena.
Ehe, wewe utakuwa ununua umeme wa shilingi ngapi?
Si 10,000?
Ehe, sasa kwa tukio ulilolifanya wewe unatakiwa ulipe 25,000.
Ah. Hiyo inakuwaje mzee?
Nimesema hivi, unatakiwa ulipe 25,000.
Utaratibu humu kila mtu anatoa 10,000 10,000. Sasa mimi tena nini?
Penalty. Hiyo penalty.
Mimi hapo nakuwa sikuelewi.
Ukisema unielewi maana yako,
Yaani nakuwa sielewi mada ya msingi ni
ukisema uelewi maana yako,
25,000 kivipi kati hapa watu wote tunatoa 10,000 10,000?
penalty.
Penati yani uwanja huu.
Kwanza weekend wewe ulali hapa ndani, nani akulindie chumba chako?
Watu wote hawa yani.
Nimeuliza wewe weekend ulali humu ndani. Yaani kishafika Ijumaa wewe ulali, Jumamosi ulali, Jumapili ulali, unarudi Jumatatu. Ndio maana anasema hivi, nani mlinzi wa chumba chako?
Hapa hawezi kuiba mtu, watu kibao.
Ah, basi sawa. Sasa kwa namna hiyo, wewe usipolipa hiyo penati, bora uhame. Sisi hatutaki, yani sisi hatujui tunaishi na DJ, tunaishi na mlinzi, tunaishi na mtu wa design gani. Unahama.
Asa mzee,
Unahama.
ngoja, mbona unakuwa sasa tena unakuwa
Nakuaje?
unakuwa kama unanionea, kwa sababu mimi siku zote nipo, hizo siku tatu ndo kidogo nakuwa sipo na
Au upo unaenda wapi?
sinaenda tena, nimeshakwambia na kwa mambo ya kupumzika.
Unampaga nani taarifa?
Sasa hapa kila mtu na maisha yake, mimi nianze kumwaga mtu? Kwani mimi nakaa kwa shemeji jamani hapa?
Ah, ndio maana watu tumelala kiza. Wewe unaweza kulaza mimi na kiza mimi. Nyumba, ngoja nikwambie. Nyumba yangu hujachangia tofali, hujui bei ya bati, hujui bei ya misumari, hujui bei ya plasta, hujui bei ya umeme, hujui hata fisha bodi nimenunua.
Aya, sasa
Yaani hata zile.
tatizo humu watu hawajui kujiongeza, yaani wote humu ndani hawajui kujiongeza, yaani wanakaa tu kama watu fulani ambao akili hawana. Aya, kama hivi umeme umekatika, mtu kama wewe unashindwa kusema eti unaweka afu mimi nikija na kurudishia hela yako.
Ah, kwa mimi sijui kujiongeza.
Ah, so wewe, yaani nimetolea mfano, umeona huu watu wa humu ndani wote humu, wote wa akili wanakuwa hawana, kwa sababu ilikuwa jambo
Niwe nimekuelewa, mimi nimekuelewa. Haya, watu wamejiongeza, penati. Penati.
Na hapo ndo unaponiuzi mimi sasa.
Ah, nakuuzi.
Yaani unaponichanganya.
Nakuuzi.
Penati uwanja upi mzee?
Nasemaje? Swala ni penalty. Umeme wa 10,000 tu na double kwa unakuwa 25.
Hivi vitu bana, hivi bana.
Kama hiyo haiwezekani unahama.
Sio kuhama, yani shida, yani mbona utaratibu unakuwa unanigeukia?
Ila unalipa hiyo hela ulipi? Ili nijue kabisa hapo naongea na watu gani waletee mpangaji saa 1.
Mimi hela umeme nitatoa, lakini sio 25.
25,000. Unahama, wewe huwezi ukajipangia hela umeme. Sisi tunataka tuweke akiba, hata usipokuwepo tunakuwa tunajua kabisa huyu ipo hela yake tunaweka. Na hiyo inakuwa kila wiki.
Anaweka next time, anaweka kila wiki.
Kila ikifika zamu yako ya umeme unatakiwa ulipe 25. Sio 10,000 tena. Tofauti na hapo uame. Hiyo tunakuwa tunaweka akiba.
Sasa acha mambo mzee.
Hiyo tunakuwa tunaweka akiba. Unaweza ukawa haupo, sisi tukafanya mambo yakawa hivyo.
Yaani mimi sasa hivi kama sipo mimi nishajua. Umeona simu yangu lazima iwe take care.
Au hakuna watu wamekupigia sana jana au hujapokea simu. Kuona sisi tunasema hivi, hapa kuna penati. Na penati yetu katika 10,000 tunaongeza 15,000. Tofauti na hapo unahama, na hiyo penati ni kila pale inapolipwa hela umeme. Kipindi wenzao wanatoa 10 10, wewe unatoa 25 kwa ajili ya balance. Tujalala.
Nimeamka tu njaa inaniuma hapa na vitu kibao. Tena eti wewe unakuja kunichanganya.
Au sijali, hiyo njaa ni kwa sababu ya wewe tu umeamua weekend kutokulala.
Mzee, hebu tuongee Aisha. Mimi kama basi ngoja ninunue huo umeme.
Aya, shaisha. 25,000.
10,000 bwana.
10,000 haiwezekani. 25,000 sawa.
25 mimi sina sasa hapa kusema natoa 25,000.
Mimi ndo nimesema sasa 25. Alafu sio swala la kubembelezana. Mimi unanikwaza bwana. Tunapoanza vitu kama tunabembelezana bembelezana unanikwaza kweli kweli. Nyumba ya kwangu huwezi ukanipangia chochote. Mimi ndo naamua. Unahama.
Sasa hapa wapangaji wote sheria si hiyo moja ya kwamba 10,000 10,000.
Unahama. Kwa nini wewe weekend ulali nyumbani? Na kwa nini inapofika Ijumaa wewe upo nyumbani, Jumamosi uko nyumbani, Jumapili uko nyumbani, unarudi Jumatatu? Hiyo 15,000 inakuwa balance Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
Sasa inakuwa nimeenda kupumzika.
Hela yako ya umeme iko pale pale 10,000, haina maonevu. Ila hiyo 15,000 inakuwa balance ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Kuna dharura, umeme unaweza kuisha katikati, tukakubaliana watu, jamani, hey, tuchange 5,000 5,000, tunachanga. 6 6 tunachanga. Wewe tunakuwa tunakutolea kwa sababu hela yako tunayo. Shida iko wapi?
Shida ipo bwana hapo.
Ipi?
Isipotokea dharura hela yangu inaenda wapi?
Isipotokea dharura hiyo tunaisave kwenye mfuko wa nyumba za wapangaji. Tumeelewana?
Mimi bado sijakuelewa.
Hela hiyo inatoka itoki?
Mimi nitatoa hela umeme 10,000.
25,000. Unahama.